Katika kaunti ya Pokot Magharibi imewataka wakazi wa eneo hilo kuendelea kufuata masharti ya kuzuia msambao wa korona, kwani idadi ya maambukizi bado iko juu katika sehemu hiyo ikilinganishwa na takwimu za kitaifa. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa Collins Shitiabai kutoka Pokot Magharibi.
Swale nimezungumza na waziri wa afya hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, Christine Apokoreng, ambaye amesema kwamba licha ya kuweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba maambukizi yanarudi chini, bado idadi kubwa ambao wanapimwa katika kaunti ya Pokot Magharibi wanapatikana wako na COVID-19. Hivyo basi pana haja kwa wakazi wa eneo hili kuhakikisha kwamba wanaendelea kufuata masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya kudhibiti msambao wa COVID-19 katika eneo hili. Kwa mfano, tangu chanjo kuingia katika taifa hili, kaunti ya Pokot Magharibi imefanikiwa kuwachanja watu 8,000 kati ya watu 621,000 ambao wanaishi katika eneo hili, na watu 2,000 pekee ndio wamepata chanjo mbili na kuwapa kinga dhidi ya ugonjwa huo. Sasa wakitakiwa kuendeleza juhudi za kunawa mikono, kuweka umbali wa mita 1 na pia kuvaa maski. Mapema nilikuwa nimezungumza na waziri huyo, alikuwa na haya ya kusema.
Hakuna wakati tumewahi kupata watu sita mara moja. Kama last week walipima watu in one day tukapata watu sita, na initially tumekuwa tukipata moja ama bila. So unaona kaunti yetu cases ni kama zinaongezeka. So ningependa kuomba tu watu wavae barakoa, waoshe mikono na wa avoid ile crowds. Chanjo dawa iko, so tunapenda kuhimiza watu kwamba twende tuchanjwe. Kuna ile facilities wame identify ya vaccination ziko zinaendelea, wanakaribishwa. Tujikinge kwa sababu hatujui corona iko mpaka lini. Naona iko na sisi hapa. Kwa sasa tumeweza kuchanja watu wenye wamepata full dose, the two doses ni 2626, na wenye wamepata first dose ni 8237. Yes.
Babu, tayari serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ikishirikiana na Wizara ya Afya imeanzisha mpango wa kuwapa chanjo wakazi wa eneo hili haswa ambao wanaishi katika maeneo ya mpaka wa Kenya na Uganda, kwani wengi wao ni wafugaji na wakati mwingi huwa wanalazimika kuondoka humu nchini kuelekea Uganda kutafutia mifugo wao lishe. Na wakazi ambao bado wamesalia katika eneo hili wametakiwa pia kuwa macho na kuendelea kuwa waangalifu kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19, kwani ugonjwa huo bado upo na kiwango cha maambukizi hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi bado iko juu licha ya ile takwimu kutoka takwimu ya kitaifa. Kutoka kwangu bado naendelea kufuatilia swala hili. Kwako Swale.